Bwana, kama ulikuwa haujui, huyu ndio Charles ambao amefunga safari zake kutoka Marekani mpaka Tanzania na kuweza kutimiza kile ambacho alikuwa amekikusudia. Tumeona kwamba ameweza kumpa mwalimu wake Jully Tax tuzo tatu. Bana, huu ni upendo wa hali ya juu. Mambo vipi?
Bana, poa kabisa.
Unajisikiaje leo kwa kitu ambacho uliplan kufanya kwa muda mrefu sasa umekikamilisha?
Good mwana, najisikia good sana, ni kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwepo na nina aim kufanya, na uzuri Mwenyezi Mungu kasaidia jambo limeweza kufanikiwa au limeweza kufanyika kama ambavyo nilitaka kufanya kwa siku ya leo.
Imekuchukua muda gani mpaka kuweza kukamilisha hivi vitu vyote?
Unajua kama mtu unavyojua kitu kizuri au kitu ambacho kinatakiwa kifikia katika jamii huwa kinapangwa. Alafu uzuri nimeweza kukipanga kichwani kwangu, alafu nikawashirikisha watu wangu wa karibu. Tukaona tulifanya ili jambo. Kwa hiyo mimi na timu yangu tumeweza kulifanikisha ila hapa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na limeweza kutimia. Kwa namna moja au nyingine naweza nikasema ni kama miezi mitatu nimeplani kabla sijasafiri kuja Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuplani nikaweka booking sehemu ambako wanauza hizo tuzo, au sio wao wanauza, lakini wanauza kwa order. Kwa hiyo nikawa nime order, ikachukua kama mwezi mmoja na nikawa nimeweza kupata hizo tuzo, zikawa zimekamilika, na mwisho wa siku bahati nzuri zimekamilika wiki mbili kabla sijasafiri. Kwa hiyo nilikuwa na maandalizi mazuri na nikawa nimezipata na nikawa nimesafiri nazo.
Unaweza kusikia ndugu yetu Chazi au mwalimu wake mwenyewe alivyokuwa anamuita Mwami, anajaribu kudadafua au kueleza tuzo zimechukua muda gani na zimekuwa na ukubwa wa kiasi gani. Kabla ya kuandaa hichi kitu, wewe kama wewe, kuna vipi ambavyo amevifanya mwalimu wako kwako?
Mwalimu kafanya vingi. Ukizungumza kwa upande wangu mimi, mwalimu mimi ameni from the scratch, kwamba sijui nini ambacho natakiwa nifanye mbele ya kamera, lakini mwalimu ameweza kunifanya mimi nikakijua cha kufanya mbele ya kamera. So ni mtu ambaye siwezi nikakaa tu nikasahau kitu ambacho ameweza kupandikiza kwangu mimi, na sio mimi tu, na ni vijana wengi ambao ameweza kuwa inspire. Wengine wamepita mikononi mwake na wengine hawajapita mikononi mwake, lakini bado ni inspiration vile vile ameweza kuwa inspire.
Okay, sawa. Tunaona ulikuwa Marekani na umekaa kwa muda mrefu Uingereza, umekaa kwa muda mrefu sana. Kuna kipi ambacho kinafanyika tofauti na kazi ulikuwa unafanya? Kuna harakati zozote zile kutoa sanaa yako kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine, ukizingatia ulianzia Mwanza ukaja Dar es Salaam, baadaye ukaenda nje. Vipi kwa upande wa nje, kuna harakati zozote ambazo umejaribu kufanya kuweza kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine?
Kama unavyojua, mwanaharakati aache harakati. Kwa hiyo harakati zipo na harakati zinaendelea kama kawaida, lakini tunaziendeleza vipi sasa hizo harakati? Muda wa kuziendeleza hizo harakati ukifika nitazizungumzia kama harakati, lakini kwa sasa hivi mimi niko shule na chuo chenyewe ambacho nafanya hizi harakati za filamu. Kwa hiyo lengo ni nini? Lengo ni kwamba uitoe filamu ambapo ilikuwa inachezwa kwa kiwango cha local, at least uweze kujaribu kuweza kuipeleka tasnia iweze kusogea at least international. Sasa sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo, na kuna mitihani mingi ambayo inaweza ikatokea hapo katikati, lakini kikubwa zaidi ndio kuwa kama Jully, usikate tamaa.
Ukiangalia ni miaka mingi umetoka Tanzania, vitu vingi vimeongezeka, production, wasanii na vitu vingi kibao. Unahisi sanaa ulivyoiacha na ulivyoikuta kuna mabadiliko?
Sanaa, jina sanaa lipo pale pale, ila mfumo umebadilika.
Na labda unadhani series, ukiangalia soko limekufa na series sasa hivi ndo zina take place kwenye nchi yetu, kwako unalizungumziaje?
Nafurahi kuona vijana wenzangu wanapata ugali kupitia kile kile ambacho tulikuwa tunakifanya, lakini wameswitch tu, lakini ni kitu kile kile ambacho kinapeleka ujumbe katika jamii, kinafundisha, kinaburudisha na kinatoa riziki Kwa watu wanaokifanya.
Okay. Mbali na tuzo ambazo umempatia mwalimu wako, kuna chochote kile ambacho kinaweza kikaendelea au kuna nini mipango, plani, kuna kipi ambacho kinakuja
Kuhusu kitu gani?
Kuhusu yeye, kuhusu labda kufanya kazi, kwa sababu ulikuwa nje na unasema unasomea mifumo hii hii, lakini pia unafikiriaje kumtoa katika sehemu hii au kuweka katika sehemu nyingine? Nazungumzia kuhusiana na kazi.
Mwalimu Jully yeye ni kwanza ifahamike yeye ni mpambanaji. Na mpambanaji siku zote huwa akipambana, basi watu wakaona upambanaji wake, basi huwa wanaangalia tu vitu gani vimepungua, afu wapambanaji wanatia fitina pale. Kwa hiyo cha msingi ni nini ambacho natarajia kukifanya au natarajia kukifanya juu ya Jully. Kwanza mwanzo ni huu hapa. Lakini yote kwa tisa ni kwamba muda ukifika nitaweza kufumbua au kuweka wazi ni kitu gani kinafuata.
Okay, bana wanamuita Chazi kwa hapa kwetu hapa mwalimu yeye alimpa jina la Mwami. Kwa nini alikupa Mwami?
Mwami ni mtu fulani hivi, Mwami ni mtu fulani mbabe, yani mkatili ambaye anaweza akapambana na misukosuko yoyote ile. Kwa hiyo jina la Mwami kama Mwami ni jina la kikabila, lakini linamaanisha hivyo.
Chochote ambacho nacho ambacho unaweza ukazungumza kupitia TZ Time Online TV, wanakusikiliza sasa.
Mimi kikubwa huwa napenda sana kuwasihi mashabiki. Mashabiki, maana bila mashabiki sio sisi. Sasa mashabiki wasije wakachoka kuendelea kutushabikia kwa sababu wao ndo wanatufanya sisi tuwe sisi. Kwa hiyo mimi nawapenda sana mashabiki, na kama kuna watu ambao walikuwa wanaifikiria kwa jicho lingine au kwa fikra zingine tasnia ya filamu Tanzania, basi tusiwe na hizo fikra kwamba tasnia imeshuka. Tufikirie hata ikiwezekana kama ni wadau basi waweze kushauri ni kitu gani kifanyike zaidi ya kusema tu kwamba tasnia imeshuka.
Shukran sana bana. Bana ni TZ Time Online TV na tumeweza kumsikiliza Mwami au Chazi. Ameweza kuzungumzia kuhusiana na tuzo ambazo ametoka nje na ameweza kumpatia mwalimu wake Jully Tax. Kwa habari nyingine kama hizi usisahau kufuatilia TZ Time Online TV.
Check it out. Good.